Itakuwezesha kuwa mwenye nguvu sana. Sasa ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu, kuna mambo yafuatayo anatakiwa yafanye. Ya kwanza, lazima amkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima amwamini Yesu na ampokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Marko 16 mstari wa 17 tuliusoma, aaminiye na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Ukitaka kupokea hiki kipawa, lazima kwanza umwamini Yesu. Mstari wa 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Matendo 2:38 39 tumesoma hapo kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe ili kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, maanake msamehewe dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Mungu na Bwana Mungu wetu wamjie. Kigezo cha kwanza, sharti namba moja, the first requirement for you to receive the Holy Spirit is to accept Jesus as your personal savior in your life. Kumkubali na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana ahadi hii ni kwa ajili tangu kipindi kile akina mitume, na wakasema mpaka na wale wote watakaoitwa na Bwana wamjie, ukiwemo mimi na wewe. Ukimwamini Yesu tu kama Bwana na Mwokozi wako, hiyo ni tiketi, umetengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Wangapi mmenielewa? Haleluya, haleluya. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, mtu anatakiwa awe katika hali ya kumngojea Roho Mtakatifu. Na kungojea si kitu rahisi. Mtu anatakiwa awe katika hali ya kumngojea Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Kungojea inahitaji mtu awe amejitoa na kuacha vyote mpaka amepata kile anachokingojea. Wale waliokuwa wamefunga jana kwa ajili ya kujazwa Roho Mtakatifu, huo ndio mfano. Kitu nakisubiri hakiji, unasema leo sili mpaka hiki kitu nikipate. Ndio hali ya kungojea. Hebu tuwapigie makofi. Matendo 1:4 inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kungojea. Isaya 40, Isaya 40 mstari wa 30 na wa 31 inasema hivi: hata vijana watazimia na kuchoka, wale ambao hawana nguvu za Roho Mtakatifu watafika mahali watazimia, wataona wokovu ni mzigo, wataona maisha ya wokovu ni mzigo, wataona huduma ni mzigo. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wao wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya, watapata nguvu mpya. Na wakishapata nguvu mpya watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya, haleluya. Watauona uzinzi kwa sababu ya ile nguvu, wataruka juu ya ule uzinzi, wanajikuta wako upande wa ushindi. Watakutana na vishawishi, Mbio wala hawatachoka. Najua kawaida mtu akikimbia kwa kiwango, kwa umbali fulani anasikia mwili wake kuchoka, unaishiwa oxygen. Mwili ukishaishiwa oxygen unasikia kuchoka. Lakini hapa imesema wamngojeao Bwana wakishapata zile nguvu mpya watakimbia, watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Watatembea kwa miguu mwendo mrefu wala hawatazimia. Ukimngojea Roho Mtakatifu na nguvu yake itashuka juu yako, utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Nikaambiwa historia, nikaambiwa story ya mzee Andrea Shimba na mtoto wake wa mwisho ambaye sasa hivi ni mkuu wa shule ya Furaha Tabora. Mzee Andrea Shimba alikuwa amealikwa kwenda kuhubiri Kongo, akaanza safari kwa mguu kwenda Kongo kutokea Tabora kwa mguu. Alikuwa amenunua raba mpya, akatembea akatembea mpaka raba zikaisha, mpaka raba zikaisha, bado hajafika. Alipokaribia kufika akakutana na mto Rusizi. Kama unaijua ile ramani ya ziwa Tanganyika pale juu, kuna mto unaoingia pale. Akakutana na huo mto, halafu hakuna boti ya kuvusha, lakini ametembea kwa mguu kutokea Tabora mpaka akaingia Burundi, akavuka mpaka kwenye mpaka wa Burundi na Kongo, ambao ndio huo mto. Anataka kuvuka kuingia kule. Ninachotaka kukwambia, nataka kuonyesha hili andiko kwamba watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Ndani yao iko nguvu, ndani yao uko uwezo ambao unatenda kazi zaidi ya akili ambazo zinatenda kazi. Na kwa kukumalizia hiyo story, alivukaje kwenye ule mto? Alipofika pale akapiga magoti, anapiga gharama kwa mwendo huu niliyotembea, yaani ndio nirudie hapa. Akapiga magoti akasema, Mungu, niko hapa, naomba unifanyie namna nivuke, nivuke upande wa pili ili nikahubiri neno lako. Wakati anaomba namna hiyo, amepiga magoti, ameshika na begi lake, amepiga magoti. Ghafla ulikuja kama ukungu hivi ukampiga pap, alafu ni kama fahamu zikapotea kidogo. Fahamu zilipokuja kurudi, akasikia sauti inamwambia, hebu angalia nyuma yako. Alipoangalia ameshavuka ule mto, ameshavuka ule mto, na ni mto mkubwa, ameshavuka ule mto. Sizungumzii watu wa Nigeria au wa Marekani, nazungumzia story za watu wa Tanzania, Mnyamwezi ambaye mambo kama hayo yalitokea. Haris Kapiga ana basikeli anaenda kuhubiri, mvua imenyesha, akafika mahali akakuta mto umejaa, alafu watu wengi wamesubiria maji yapungue ndipo wavuke. Roho Mtakatifu akamwambia, dandia baiskeli, vuka. Akadandia mzee wa watu, akapiga pendo ya kwanza pap pap kwenye maji, juu ya maji pap pap, mpaka upande wa pili. Alipovuka hivyo, watu kumbe panapitika. Walipojaribu maji yaliwachukua. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa nini? Wamepokea nguvu. Ndio maana anasema tunahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Unahitaji kuwa katika hali ya kumngoja Bwana. Unahitaji kuwa katika hali Ya kumngoja Bwana. Roho Mtakatifu anaweza kufanya mambo kule kwetu kuimba. Mnamfahamu Mchungaji Paulo Kuzenza, si ndio? Mnamfahamu? Siku moja akiwa anaenda kwenye mkesha kutoka Mwalujo kwenda Kijida, pale katikati kuna kijiji kinaitwa Nyahanga, ndipo unaenda Kijida. Anaimba pambio wakati anaenda kwenye mkesha, mbele yake akaona machenge yale ya wachawi, zile tochi za kichawi zimeizingira njia. Huku anaendelea tu anaendelea, huku anaimba, huku anaimba, Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana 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 wa majeshi tunaye. Alipokaribia kwenye yale machenge, kwenye zile tochi, ghafla alistukia ni kama kitu kimemnyanyua, akajikuta yuko mbele. Alipoangalia ukaona machenge karibu nyuma yake yamesharudi nyuma yale machenge. Akaendelea, Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana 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 wa majeshi tunaye. Sizungumzi stori za watu wa mbali, nazungumzia hayo ni mambo yametokea miaka ya 80 90, hapa hapa Mwanza, mkoa huu wa Mwanza. Akavushwa, sijui nini kilimvusha, lakini ninachojua akavushwa upande wa pili, akaendelea kwenye mkesha wake, akaomba mpaka wakamaliza. Kesho yake asubuhi mzee mmoja anamfuata, wewe Nyandebe, wewe kijana wewe, mganga wako ni nani? Tayari sasa si mhusika amekuja kujitambulisha. Mchawi mwenyewe aliyehusika tayari amekuja kujitambulisha. Kwa nini aje kukuuliza? Ni sawa na mtu akuwekee sumu kwenye chakula, alafu kesho yake anakuja, hivi jana ulipokuwa unakula kile chakula au kusikia chochote? Kama wewe ni askari, kamata huyo moja kwa moja, maana huyo ndio mchawi mwenyewe. Mungu amepanga kuachilia hiyo nguvu juu ya maisha yako. Hiyo nguvu inatolewa na Roho Mtakatifu. Watakwenda kwa miguu wala hawatachoka, watakimbia wala hawatazimia. Kwa nini? The power of God. Mnakumbuka story ya Elia? Elia Mtishbi alipowaua wale manabii 400 wa Baali, alafu Yezebeli akamtangazia kwamba na yeye atamkata kichwa. Alipokimbia, malaika akamkuta akamwambia, Elia, mbona umelala hapa? Hebu nyanyuka. Akanyanyuka, akamwambia, unaona nini hapo kulia? Ah, naona mkate. Haya, kula. Akala, akamaliza. Akamwambia, kula tena, maana safari uliyo nayo ni ndefu. Elia akala tena. Biblia inasema hivi, Elia